Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Elijah Mwandumbya wakati akifungua mkutano wa 11 wa viongozi wa taasisi na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali ulioandaliwa na Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani Tanzania unaofanyika mkoani Arusha, ambapo amesema kutokana na utandawazi mambo mengi ya mifumo yanabadilika kutokana na teknolojia.
Tunatambua kwamba uchumi wetu unapitia kwenye mabadiliko makubwa ambayo yana fursa kubwa, lakini pia kuna changamoto ndani yake. Kwa hiyo kujenga uwezo katika mazingira haya ni jambo la msingi sana. Lakini pia nimesisitiza haja ya kuangalia maeneo mbalimbali katika uchumi wa nchi yetu, lakini pia wa dunia ambayo yanaweza kuleta athari katika utendaji kazi, na kwa hiyo kujiandaa, ile a sense of preparedness, kujiandaa kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiuchumi zilizopo ndani ya nchi, lakini pia kutoka katika dunia ambayo tupo sasa. Lakini pia mambo ambayo ni ya sasa hivi kama ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini mabadiliko ya kidijitali, artificial intelligence ama akili mnemba. Hayo yote ni mambo ambayo mkaguzi wa ndani anapaswa ayafahamu, lakini pia aweze kujiandaa ili kusudi yanapotokea ama atumie kama fursa katika kuboresha utendaji kazi na matokeo katika taasisi ambayo yupo.
Kwa upande wake, Rais wa Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani Tanzania Zelia Njeza ameeleza lengo na madhumuni ya kuandaa mkutano huo, ambapo ni pamoja na kujijenga zaidi na kuongeza ufanisi katika sekta hiyo.
Sisi kama viongozi inabidi mara kwa mara tuweze kutathmini kazi zetu, kuona kama kazi zetu zinaendana na hayo mabadiliko ambayo yanajitokeza. So vihatarishi vimebadilika, masuala ya laws na regulation pia yanabadilika. Kwa kama viongozi ambao tunasimamia taasisi tunahitaji tuweze pia kuwa na taarifa au kuwa na information na kujifunza mabadiliko haya ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwa wiki nzima kama nilivyosema. Tumeanza na mkutano wa viongozi, lakini kuanzia Jumatano tutakuwa na mkutano na wakaguzi wote wa ndani wa taasisi za umma na pia taasisi binafsi.
Mkutano mkuu wa 17 wa wakaguzi wa ndani unategemewa kufunguliwa rasmi siku ya Jumatano jijini Arusha, ambapo mgeni rasmi anategemewa kuwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi.